Nafasi hii, waheshimiwa wabunge, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunirudisha salama. Lakini pia niwashukuruni sana waheshimiwa wabunge kwa dua zenu, kwa sala zenu, na niwashukuru sana wote walioniombea. Watanzania wengi sana walikuwa wakituma habari wengi sana, na kipekee wapiga kura wangu wa Kongwa, nasema wote kwa ujumla wenu asanteni sana. Mwanadamu sio jiwe, ni lazima kupita katika mapito, na kila mwanadamu ana mapito anayoweza kupitia kutegemeana na tunaoamini alivyopangiwa. Kwa hiyo ukiupata msalaba unaubeba kwa amani. Endelea kumwomba tu Mwenyezi Mungu kwamba msalaba wangu na mimi usiwe mzito sana, uwe wa kadiri tu. Vinginevyo nashukuru tumerudi, tuko pamoja. Na niwashukuru sana wasaidizi wangu hapa mezani, Naibu Dr. Tulia, Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Zungu na Mheshimiwa Najma, katibu wa Bunge na timu yake. Wamefanya kazi kubwa sana wakati nilipokuwa sipo kwa kushirikiana nanyi. Kwa hiyo naomba tuendeleze tu gurudumu letu, na tuna kipindi kirefu cha bunge la bajeti. Kwa hiyo bila ushirikiano mkubwa wa karibu kazi yetu itakuwa ngumu. Nawashukuruni sana sana wote kabisa. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tukiwasiliana na alikuwa akinitia moyo sana nilipokuwa kitandani kule. Baadhi yenu labda hamjawahi kulazwa hospitali mkiwa mnaumwa sana, halafu somehow ukawa uko kama peke yako peke yako kidogo, halafu ukaona jinsi ambavyo mawazo yanavyokuja, yanavyozunguka, na wakati mwingine dalili zilikuwa zinataka kuonyesha kama kesho kunaweza kusikuche hivi. Ina raha yake na tabu yake kidogo. Siwaombee mpitie katika mambo hayo, nawaombea msipate machungu hayo.